Kuna leo kupata, pia kuna kesho kukosa. Wale walio nacho leo hawathamini waliokosa.
Asante kijana wangu, ila na wewe acha nikupe pole, maana kutwa mzima ya leo umehangaika jitihada zako, umemwaga jasho na damu kwa ajili ya malipo ya nazi.
Umefahamu vipi kama leo mimi nimeambulia malipo ya nazi?
Usijali, acha nikupe tena pole, maana hujui hata mkeo leo anakula nini.
Mzee, unazungumza maisha. Mzee, umewezaje kufahamu kama mimi pia nina mke? Na mbona unazungumza vitu ambavyo mimi navifikiria?
Kwa muono wa macho ni kijana mstaarabu, na kama kijana mstaarabu kwa umri ulionao huwezi kuniambia eti wewe huna familia. Hilo mimi nakataa.
Mzee wangu, ukweli hapa kichwa kinauma. Natafakari leo nyumbani kwangu mke wangu atakula nini, kwa sababu kutwa mzima nimeambulia malipo haya tu ya nazi. Lakini mzee, naweza nikakuuliza swali?
Naam, uliza.
Unafahamu nini kuhusu utajiri na njia gani sahihi ambazo mimi naweza nikawa tajiri?
Njia ziko mbili tu. Njia ya kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu, fanya ibada za kutosha, sala nyingi, na njia ya pili ni kumfuata shetani.
Mzee,
Naam.
hapana, ni bora nimwabudu tu Mungu wangu.
Mwabudu Mungu, uwe mcha Mungu. Na ile saa 7 ya mchana ulienda wapi?
Ulijuaje kuhusu saa 7 mchana mzee?
Unaweza ukaenda, ila imani yako ndio itakayokuponya.
Sawa mzee,